Mimi ni Agripina Mwangosi na hii ni MBUYUNI TV. Bodi ya Wakurugenzi ya Simba SC ilikutana Jumatatu 7 Julai kujadili maandalizi ya timu kuelekea msimu mpya. Ajenda kuu ilikuwa kupokea na kuchambua ripoti ya Kocha Mkuu Fadlu Davids kuhusu mahitaji ya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi. Kocha Davids aliwasilisha mapendekezo ya wachezaji anaowahitaji, akilenga kujenga timu imara itakayoshindana vyema ndani na nje ya nchi. Miongoni mwa wachezaji waliotajwa ni kiungo mahiri wa Tanzania Feisal Salum, anayehusishwa kwa muda mrefu na Simba SC. Ili kuhakikisha utekelezaji mzuri wa mapendekezo hayo, bodi imeunda kamati maalumu ya usajili. Kamati hii itashirikiana kwa karibu na benchi la ufundi na uongozi wa club kufanya tathmini ya kina na kuhakikisha usajili unafanyika kwa weledi. Hatua hii inaonyesha dhamira ya Simba SC kufanya maboresho makubwa baada ya msimu uliopita kutotimia matarajio, hasa katika mashindano ya kimataifa. Mashabiki sasa wanatarajia utekelezaji wa haraka wa mapendekezo ya kocha, huku jina la Feisal Salum likiongeza msisimko katika dirisha la usajili. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi na vipindi lukuki vinavyoandaliwa na kuchakatwa kwa umaridadi mkubwa na waandishi habari wetu wa MBUYUNI TV.